أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا اسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Gari nyeusi bwana ina tabu kuosha. Hii mpaka uwapelekee kaoshi wenyewe, haing'ai gari nyeusi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema halala bayyinun wa innal harama bayyinun, halali iko wazi na haramu pia haijajificha, iko wazi. Haramu ni madhambi, al-ithmu madhambi, mahaqa fi nafsik, ni yale ambayo yanakwangua katika nafsi. Ukitenda dhambi uenjoy, lakini pia unachukia watu wasikuone na madhambi. Pitisha kidogo hapo Sheikh, jazakallah khair. Dhambi ukiwa nayo unachukia watu wakikuona nayo. Mfano dhambi ya uchafu wa zinaa, ukiwa mzinifu unakuwa kama kibaka, ukisimama sehemu tujifiche fiche hivi. Lakini ikiwa ni halali, ni mke wa halali, basi mashallah una enjoy, unajifakhiri naye. Kwa mfano hivi sasa shekhe kamteua mke wake mdogo, kuna kijisafari cha dharura, mambo ya kazi, nikaona ili nipate furaha nsiende peke yangu, niende naye, niende naye, niende naye mwenyewe kapoa. Hii ni mambo ya halali. Ukimkisi unapata ujira, ukimhag unapata ujira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mke wake mdogo Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, akamwambia tushindane mbio, tukimbie. Basi mara ya kwanza Mtume alishinda yeye sallallahu alaihi wasallam, mara pili mke wake ndo alifanya nini? Alishinda. Eti tukishindana mbio, mimi nakushinda, unanishinda, wewe unanishinda, tutahuisha ile suna bure saa hizi. Lakini mi naona sishindwi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajashindwa, isipokuwa tu ni nanili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni busara na hekima. Maneno ya mwisho tu ya kumalizia, niondoke zangu ili tupate faida. Mabwana, sheria ya Kiislamu inatizama sana, ikihukumia jambo, ikiamrisha jambo, inatizama mafsada na maslaha. Maslahi ya jambo. Uislamu umeamrisha ndoa. Wallahi ndugu zangu, ndoa ni tamu kweli kweli. Umeona hii gari hii, na enjoy kuendesha gari. Gari ni tamu kwa sababu Allah kaileta, ni neema. Na Mtume aliitaja katika hadithi akasema mambo matatu ya furaha ya muumini.
Akasema mar'atan saliha, markaban saliha wa baitun saliha. Na ndio Uislamu. Ili ufurahi katika maisha bwana, Allah akupe nyumba yenye wasaa, nyumba nzuri, nyumba yenye ramani nzuri, kuna kitchen mbali, sehemu ya kupikia, kuna sitting room mbali, sehemu ya sebule, kuna dining room mbali, kuna toilet, kuna store, nyumba ambayo kuna chumba cha watoto. Ukipata sehemu kama hiyo, mshukuru kila siku Allah, utakuwa na utulivu wa kiakili na ndio maisha. Maisha ya dunia ni ya mpito, lakini lazima kidogo tuenjoy. Lazima kidogo tuenjoy ili kutafuta nguvu ya kuitafuta akhera. Na saa nyingine ukipata maisha mazuri unazidi kutamani from mbele hayo ya akhera kwamba ikiwa leo hivi peponi itakuwaje? Zamani nilitoka na kundi la Waarabu wamekuja fi sabilillah. Tukaingia sehemu tukakirimiwa, tukala vyakula vizuri. Wale Waarabu wakanambia, ikiwa hapa duniani tunakula utamu kama huu, hebu tuambie peponi itakuwaje? Tuambie itakuwa zaidi. Kitu cha pili, upate gari zuri. Pia ukipata kipando alhamdulillah. Lakini kitu cha tatu, mar'atan saliha, umpate mke mzuri, mke mzuri. Wanawake wote karibia ni wazuri, karibia ni wema. Ila ili mwanamke awe mwema, na wewe mwanaume ujitahidi kuwa mwema. Mwanaume ukifanya mambo sita kwa mke wako daima na atakupenda. Jambo la mwanzo, uwe romantic. Uwe romantic. Ukiwa romantic mara nyingine ndo yale mambo anaita LCC, Love Care Concern. Umpe muda mwanamke, ujisikie mara nyingine kutoka naye, na kama wako wawili, watatu na kuendelea, basi uwe mwadilifu. Kama kuna baadhi ya safari za dharura, piga kura kati ya wake zako, au kila mmoja mpe zamu ya kutoka naye. Usiwe kama mchawi unatoka kimya kimya na mmoja. Kama huyu leo unatoka naye, alobakia ameridhia. Tumeshafahamiana vizuri. Sasa bimaana romantic, tizama watoto pia vile vile. Romantic inaingia mambo mengi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kuwa unatoa muda. Kama hivi sasa nina safari yangu mimi, huyu mke haimhusu. Hii safari kuna pesa kidogo hapa katika biashara zangu za dawa dawa hizi na kutuma parcel nje. Kuna benki nimetumiwa pesa kidogo tu kwa ajili ya kumtumia mtu dawa Mayotte Ufaransa, lakini pesa ameituma benki ya Ria. Ria kwa hapa kwetu iko kule mjini Lumumba kule. Sasa mimi naenda tu pale kuchukua kiasi hicho, lakini kwa sababu ya kutia furaha, basi huu muda japokuwa nipo kwa shughuli zangu, namchukua mke mmoja, namwambia utajisikia leo kutoka na mimi, na bila shaka kama mapenzi yapo na maelewano, mwanamke hawezi kuchukia kutoka na mume wake. Na si kwamba tukitoka sijui tunaenda madukani, sijui kumnunulia hichi, hapana. Tunatoka, tunazungumza yetu, tunabadilisha mazingira. Mara tumeona sehemu kuna muogo tukauagiza, tukala kidogo, tukarudi. Kwa sababu wanaotuona wenyewe wanatamani, da, na sisi tungekuwa kama vile, Masha Allah. Umeona? Sasa na sisi lazima tufurahie maisha haya. Lakini pia iwe message kwa jamii, wale wanawake ambao hawataki kuolewa wajaribu bahati zao, inshallah waolewe. Haya ndo maisha, hakuna maisha mengine. Hata upate nini, uwe dada na makampuni, lakini kama hujaolewa bado wewe upo katika dhiki ya dunia. Na wale wakaka wana uwezo, lakini wao wanaendelea kusoma tu, wanaendelea kutafuta pesa tu, hawana mpango na maisha ya familia. Mwenyezi Mungu Bwana akaumba vitu pea pea, mke na mume, mke na mume. Mwanaume hawi mwanaume wa sawa bila ya mke, na mke hawi sawa bila ya mume. Na nyinyi ambao mmeoana, haimaanishi kupata pesa ukawa na gari kama la shekhe au zaidi ya shekhe basi ndo mtakuwa mnafurahia maisha. Hapana. Maisha ni kuilinda ndoa, ni kuwa na maelewano baina yenu. Sasa mimi nikikwambieni kitu mtaamini. Nikikwambieni kitu mtaamini.
Wacheni nikukumbusheni jambo moja. Sheikh Othman alishawahi kusema ana mke zaidi ya mmoja na ashawahi kutambulisha akasema huyu huyu, sawa eh? Lakini katika hao wake zake, mfano mke wa pili nilomuoa ni huyu mke ambaye jamii yake ni kabila ya Kiarabu. Huyu sikumuoa kwa sababu ya pesa. Kwanza ingekuwa ni pesa nisingemweza kabisa, na sisemi siri ya ndani, lakini wallahi namuoa mke wangu hapo tunapokaa mwanzo, tunapoishi sisi, akiniambia ndugu zake wataka kumtembelea, naogopa mimi kwamba da, mitaa imejaa maji, mitaa michafu, nyumba mbovu. Tunalalia kitanda kilikuwa cha spiringi kile, lakini katika hali hiyo mapenzi ya kweli yalipatikana, aliridhika. Aliridhika. Mimi namchukua mke wangu namuoa, alhamdulillah. Uwezo wa kumnunulia baibui anayoitaka sina, lakini tuliweka upendo mbele, tuliweka mapenzi mbele. Sasa unajua kuna kitu muhimu sana hapa, na hili ni somo lichukueni ndugu zangu. Wanandoa wakiungana nyoyo, Mwenyezi Mungu analeta baraka. Watu wakituona mimi, Sheikh kaoa na Mwarabu ndani yake, maana nasema hivyo kwa sababu ngozi nyeupe wote tunaziogopa, tunaziheshimu, na kwa sababu tu ya baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuwa zina pesa sana. Na kuzipenda ngozi nyeupe ni sunna, kwa sababu tumeambiwa tuwapende Waarabu kwa sababu ya mambo manne: dini yetu imekuja Kiarabu, mtume wetu ni Mwarabu, vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo nataja tu kwa mfano, kwa sababu maisha yetu ya Dar es Salaam, mtu mweupe huwezi kumchukua we mtu maskini, itokee bahati ya mtende. Lakini kwa sababu mbele yake nilimwekea la mwanzo mapenzi ya kweli, lakini jambo la pili dini mbele, dini mbele. Na haya hayajaanza leo. Sayyidina Bilal bin Rabah ni mtu mweusi radhiallahu ta'ala anhu, lakini alioa binti wa kitajiri, binti mweupe kwa sababu ya dini, kwa sababu ya dini. Sasa watu wakielewana, Mwenyezi Mungu analeta. Sasa leo shekhe ana kijigari kama hichi cha kufunuka, kweli kinafunuka. Ngoja nikuoneshe mke wangu, hebu bonyeza, bonyeza hapa, usiachie mpaka ijifunike hii gari. Kameramani waoneshe watu, bonyeza hapa. Umeona vitu hivyo? Umeona vitu hivyo? Umeona? Mpaka mnanichelewesha sasa safari yangu kwa utamu wa mazungumzo, maana na sisi tukizipata maiki hizi. Umeachia habibti. Umeona? Ipandishe juu habibti. Pandisha. Usiachie mpaka ifunuke yote. Angalia. Sasa hii gari si mbaya, ni nzuri. Hata nami naipenda. Kwa mtizamo wa macho mtu atasema huyu bwana Masha Allah ana gari ya kufunua, ana gari ya hivi, ndio maana kamuoa hata Mwarabu. Shekhe, nilikuwa hiyo habari sina. Basi hiyo habari nilikuwa sina. Mia ya kutafuta kwa tochi. Mimi namuoa mke wangu, nayo pia na magenge ya nyanya nauza, mchicha, mboga mboga. Ukinikuta nimeweka tenga langu hapa, huwezi amini. Lakini mahusiano mazuri. Kaa tu pale kameramani, nisikupe mgongo. Maneno yaliokuwa mazuri yameleta na hizi baraka zote. Kwa hiyo jambo la mwanzo, tuoane, tufunge ndoa. Usikubali mtu uchumba miaka 10, mwisho mnachezeana. Uchumba gani huo? Uchumba unakaa miaka 5, uchumba gani huo? Jambo la pili, baada ya kuwa romantic, uwe pia na hali ya ukarimu. Uwe na hali ya ukarimu. Mwenyezi Mungu akileta chochote, mkirimu mkeo, mpe kidogo. Kama kipindi hiki shekhe amepata kidogo chenchi, basi anatumia na wake zake. Mimi starehe yangu kubwa nitumie na watoto, kiona watoto wanakaa vizuri, wanakula wanachojisikia, nafurahia. Gari kama hii asipande mwanamke wa mcharuko, apande mke, wanafurahia na wananiombea dua. Kwa hiyo tujitahidi kupenda familia zetu, tujitahidi kuwapenda watoto. Embu mashallah, Angalia kitoto kama hichi, nikikiona nasikia furaha kwa sababu watoto ni neema. Na nikifa ananirithi. Je, angekuwa ni mtoto wa uzinifu sasa? Mmepeana mimba bila kupenda. Kwa hiyo mtu hahudumii watoto, watoto wanatelekezwa, hawamuumi rohoni, hawamuumi rohoni. Kwa sababu na mara nyingine mkakosa haki ya malezi na kadhalika. Kwa hiyo jambo la kwanza romantic, jambo la pili ukarimu, jambo la tatu pia mume awe nadhifu kwa sababu ya mkewe, unakuwa msafi kidogo. Sinaona kama leo mimi nimevaa kanzu yangu nzuri, na koti na kilemba kama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo la tatu. Jambo la nne lipi tena? Tumesema jambo la mwanzo romantic, jambo la pili ukarimu, jambo la tatu unadhifu. Lakini jambo la nne kuwa na subira. Wanawake nao hawacheki siku zote. Mara nyingine kuna kipindi ubadilika, unabembeleza bembeleza, sio mkali mkali tu. Na jambo la tano, jitahidi mambo ya ndoa uwe unaamua mwenyewe, jiamulie mwenyewe mambo ya ndoa yako isikushinde. Wanawake hawa kama watoto. Shehe mmoja asema wanagombana kama manyau wow, wow, baina yao. Kwa hiyo wanaume wa siku hizi wengi ukewenza unatushinda hapo, tunamili upande mmoja. Itakiwa usimame sawa sawa, usiwakose wake zako na ujitahidi wapate furaha na usiwatie wivu, usiwatie wivu. Mfano kama natoka na wake wawili, basi mkubwa ataanza kukaa hapo, na akikaa nyuma nitamwambia heshima yako tangulia kwanza. Tukirudi safari, haya mpishe mdogo wako naye kaa hapo, mambo yanakuwa mepesi. Mambo yanakuwa mepesi. Nimeona nimtangulize. Haya basi ukirudi. Na saa nyingine nyie kaeni tu, kamfanyia mwenzie ikramu, inatokea. Lakini mimi nitasema hapana, nataka nikienda safari, kama mpo wawili ndani ya gari, basi mmoja akae mbele, mwingine hivi. Mfano mko watatu, mfano mko wanne, mfano mko watano, mfano mpo 10. Hata ingekuwa mfano watu wanakuwa 10 mfano wake. La mwisho la sita, jitahidi mwanaume, pambana na hali na umuombe Mungu na bidii na juhudi, mambo matatu yasikushinde. Pengine nikataja mawili. Jambo la mwanzo, ulimi wako usikushinde katika kumjenga mkeo kimaarifa na kimahaba. Jambo jingine, mfuko usikushinde, ujitahidi insha Allah upate chochote kuwavisha watoto wa watu hawa. Wanawake ni neema, tunastareheka nao inshallah. Baada ya kuyasema hayo, mimi nikome hapa. Nimeona nitoe nasaha hizi kama zinafaa haya. Kama mtaona ilikuwa nkujionesha tu, basi nisameheni, lakini nataka tu mabarobaro kuwatia ghera waingie ndoani, na wale ambao hawataki kuolewa waingie kwa ndoa, ndoa tamu. Na la mwisho, usimkatae mwanamume kwa sababu amekuja kukuposa na hana maisha, ana chumba kimoja. Usimkatae, usimkatae. Pengine baadaye atakuwa na vyumba 10. Na vyumba 10. Mke wangu nilivyokuwa nilikuwa na majumba mangapi? Nilikuwa nimejenga? Nilikuwa sijajenga. Maisha tujitahidi kuvumiliana, kuombeana Mungu. Lakini la mwisho hapa hapa, la mwisho hapa hapa, pia na dua zinahitajika. Njoeni pia katika huduma ya dua, njoeni kwenye huduma ya dua, njoeni Buguruni Rozana, tuombeane Mungu, tunyanyue mikono tumlilie Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani na mapenzi yake atatufungulia. Huyo huyo mke mwema tunaanza kumwomba kupitia dua, huyo huyo mume mwema tunaanza kumwomba kupitia dua, hilo hilo gari zuri tunamwomba Allah kupitia dua, hiyo hiyo nyumba nzuri tunamwomba Allah kupitia dua. Na mwisho kabisa tutengeneze sisi ndani yetu, tutengeneze ukweli, tutengeneze akhlaq, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza nje yetu. Inshallah. Yule ambaye tumemkwaza atusamehe sana. Lengo letu hasa Asi kujionesha na sio kuonesha mapenzi nje nje. Sisi sio kuku na sisi wala sio wazungu kivile, na haijaonekana kwamba mnapendana mpaka mwanze kupitia na makwapani kwapani mbele za watu. Hapana, heshima zetu zina thamani kuliko hisia zetu. Ndio maana kuna majumba ndani yetu, lakini tuoneshe tu kwamba tuna furaha na watu wavutike na vitu kama hivi, na hatuwezi kuzidisha zaidi ya hivyo. Sisi sio watu sijui kila kitu mtandaoni, na hasadi pia zipo vile vile, isipokuwa ni watu tuna fikra vile watu wanavyoviendea mbio, basi tukivipata tunavitumia kuipromoti dini ya Allah. Sisi ni watu wa fikra. Idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu mwenye fikra anapata ibra. Hatuwezi kulewa dunia. Dunia ni fatra basita, haijamwacha mtu. Na haya yote ni maandalizi ya kwenda kaburini, kwa sababu hapa saada yake ni ndogo. Hakuna furaha iliyodumu duniani. Mimi nitakufa, mke wangu atakufa, na pengine nitamwacha. Hii gari pengine tutaiacha, sijui nani ataendesha. Kwa hiyo pamoja na yote, furaha yetu kiasi kuikumbuka akhera. Ndugu yangu unayenitizama, mwalimu mwenzangu, ustadhi mwenzangu, muumini wa kawaida mwenzangu, kila mmoja insha Allah aiandae kaburi yake kwa kumtafuta mke mwema asimvuruge akamharibia akhera yake, kwa kumtafuta mke mwenye dini, kwa kumtafuta mume mwenye dini, alafu ni kuombeana Mungu tufike wote salama kwa yeye Allah. Haya ni madogo sana haya. Haya ni madogo ukilinganisha yale ambayo Allah ametuwekea mbele yetu. Kwa hiyo hata nikitumia njia gani siwezi kukukinaisheni, lakini lengo langu ni nyumba yetu ya akhera, na ninamwomba Allah anidumishe nasaha hivi hivi. Hata siku mfano nimepata ufalme wa Marekani, ndo rais wa Marekani mfano, basi pale pasinileweshe nitangaze kalima katikati ya haramu. Popote pale, hata kuwe na nani. Ndio ile wanasema waqala innani minal muslimina, mimi ni miongoni mwa Waislamu. Mbele ya Mungu kujinyenyekesha, mbele ya Waislamu tawadhuan mutawadhian, unajishusha. Mbele ya wasiokuwa Waislamu mutafakhuran, unajifakhiri kwa dini. Kuna watu akiingizwa ofisi tu japo ya TRA mfano, ofisi ya kiserikali, mabosi wake si Waislamu, basi ukitokea ukiambia Sheikh salamu alaikum, basi ile salamu hakuitikii, na kofia yake anatoa anaingiza mfukoni pale, hataki kuonesha Uislamu. Hapana, Uislamu ni fahari. Ndio maana makopo kama haya tukiyapata, si tunatangazia Uislamu wetu hivyo hivyo na udarueshi wetu, lakini ndio tunapatia. Kwa hiyo hata gari tu hii tunaingizia thawabu kumtangaza Allah. Sisi hatujawa na ushamba huo, eti gari kama hii ndio naona umeyapatia maisha sana, basi kupitia jambo hili ndio tuitambulishe dunia, tumepata, tumepatikana. Wewe unaijua dunia mchezo wake. Mara nyingine unaweza ukamwona mtu kapewa, kumbe ndo kanyimwa huyo. Unaweza usema mashallah, kumbe hakuna cha mashallah, kanyimwa. Na mwingine unaweza ukamwona kanyimwa, kumbe ndo kapewa. Kumbe ndo kapewa. Kwa hiyo dunia ukiwa nayo mtihani, ukikosa mtihani, kikuendea vizuri mtihani, kikuendea vibaya mtihani. Ila kama Sheikh Othman Michael anahesabu maisha yake kama moving. Kuna kipindi mambo magumu nilikuwa najihesabia nipo katika mtihani, na Allah ana mpango mzuri na mimi ni faulu anilipe kheri. Na hivi sasa dunia imepoa kidogo, hali zinaenda vizuri, bado najihesabia nipo katika mtihani. Bado nipo katika mtihani, tena naweza nikasema pengine mtihani zaidi. Yani Allah hapa ananipima nitakwendaje, nitakuwaje. Kitizama huko shekhe ana mke, huku ana mke, huku ana mtoto, huku ana marafiki, huku ana gari, huku ana viongozi, watu wamemzunguka. Kipindi hichi anafanya nini? Taa yake kwa Allah itakuwaje? Ndo atafura kichwa. Ana kabirun qaumin fa'adhimuni, mimi ndo mtukufu nitukuzeni. Ndo atajiona shekhe kweli, na ria zikapatikana hapo, akawa mushrikum billah.
Hapana, hapana, hapana. Wala tusair khaddaka linnas, usinyanyue mabega mbele za watu. Hizi ni hali tu, Allah analeta hali nzuri, saa nyingine analeta hali mbaya. Lengo Allah hakupurulii dunia kwamba ndo ushafika. Yote haya kwa ajili ya maandalizi ya akhera. Nasema sana itoshe. Hata safari yangu kwanza ni swali, maana muda umefika, kisha ndo niende. Namba zetu zinapita hapo kwenye kioo, ushauri, dua.